Hadithi: Mapenzi Chungu-Tamu ya Hyejin na Minho. Hyejin, msichana mchangamfu anayefanya kazi kwenye duka la kahawa jijini Seoul, alikuwa na ndoto ya kuwa mchoraji maarufu. Siku moja, wakati akichora katuni kwenye serviettes za kahawa, Minho, mwanafunzi wa uhandisi aliyechelewa darasani, aliingia akiomba latte. Alipoona mchoro wake, alicheka sana akamwambia, "Kama hii ndo sanaa yako, nahitaji kuchora mara moja." Walianza mazungumzo marefu yaliyojaa vichekesho na kejeli ndogo ndogo. Baada ya wiki chache, Minho alimwalika Hyejin kwenye bustani maarufu ya Gyeongbok Palace. Walipiga picha za ajabu huku wakicheka kwa sauti kubwa, wakifanya michezo ya kupiga picha zisizo na mpangilio. Hapo ndipo walipogundua kuwa wana uhusiano wa kipekee, urafiki uliopambwa na kemia ya upendo. Maisha yalipoanza kupendeza, changamoto zikaanza kujitokeza. Minho alipata internship kwenye kampuni kubwa, na rafiki yake wa zamani, Suyen, alianza kumtembelea mara kwa mara. Hyejin alihisi wivu, lakini pia alikuwa na kazi nyingi za sanaa ambazo zilihitaji maonyesho jijini Busan. Siku moja, Hyejin alimwona Minho na Suyen wakicheka pamoja wakiwa karibu sana. Moyo wake uliumia. Hakujua kama walikuwa marafiki au kuna zaidi. Hyejin alijitenga kwa muda akielekeza nguvu zake kwenye maonyesho ya sanaa. Minho, akigundua kosa lake, alijaribu kumtafuta lakini akakutana na ukuta wa baridi. Wote wawili walijifunza kuwa mawasiliano ni msingi wa upendo. Waliamua kukutana tena kwenye daraja la Han River, walizungumza kwa sauti ya chini, machozi na tabasamu zikichanganyika. Baada ya kusameheana, walihudhuria maonyesho ya vichekesho. Walicheka hadi machozi yakawatoka. Minho alimletea zawadi ya sketchbook mpya na kuandika ndani yake, "Endelea kuchora ndoto zako, na mimi nitakuwa upande wako." Miezi michache baadaye, Minho aliandaa maonyesho madogo ya sanaa kwa Hyejin. Kila mchoro ulikuwa na kumbukumbu ya safari yao kuanzia duka la kahawa hadi daraja la Han River. Mwisho wa ukumbi, Minho alimkabidhi bouquet ya maua na kusema, "Safari yetu imejaa vichekesho, machozi na changamoto. Je, unataka tuendelee kuandika ukurasa mwingine pamoja?" Hyejin akitabasamu huku macho yake akimetamata, alikubali bila kusita. Hadithi ya Hyejin na Minho inatufundisha kwamba mapenzi ya kweli yanaweza kuwa na mchanganyiko wa tamu, chungu na vichekesho, lakini mawasiliano, uaminifu na uthubutu kufanya mambo pamoja ndiyo siri ya mwisho yenye furaha.